Hivi. Na naamini vikwazo vyote, ilikuwa changamoto kubwa ni mke wangu, na sasa hivi mke wangu hayupo. Naamini mzigo watu tutaufikisha salama. Okay, wewe nipeleke mzigo wa watu.
Hivi yule sisi anatuonaje? Yaani haiwezekani mtu unakuja kabisa unajua moja mpaka mbili. Leo anakuja kufanya makusudi kama na wewe kwa nini ulimdhamini mtu ambaye hajielewi?
Kwa hiyo yani unanifokea unanielewesha?
Na wewe kumbe hujielewi eh? Yaani mimi naongea hapa kwa uchungu, wewe unaniambia nakufokea. Kufokea wewe unajua?
Kwa jinsi unavyoongea. Maana wewe mwenyewe umekasirika hapo haya. Yaani baadaye ongea na mimi kiutaratibu, tutoke hapa tumfate kule aende akatugee chetu, wewe naye unaanza kunisema mimi hapa.
Hivyo unajielewa kweli?
Sasa ningekuwa sijielewi ningekuwepo hapa.
Kwanza ili jambo uliloletea tulishanivuruga ubongo na kichwa. Sijui unanielewa vizuri? Yaani na wewe mtu mzima na akili zako timamu, unaenda vipi kumdhamini mtu ambaye unajua kabisa huyu anapanda na kushuka, anapanda na kushuka?
Basi sawa, yaishe. Yaishe sawa.
Yanaisha vipi?
Hapa kilichonileta wewe, tuondoke twende tumfuate yule kule, tuchukue chetu, kama hana tuzame ndani, tuchukue kila kitu tuondoke. Sasa ukianza kunisema mimi hapa mimi sikuelewi.
Na mimi kama unavyonijua, mziki wangu ukianza sasa hivi hauzimi sasa hivi.
Sawa shoga yangu, twende tu, haina shida.
Hii ngoma mpaka kesho. Na yeye kama anajifanya nusu akili zimemtoka, mimi nitaenda kumchangamsha kisawa sawa.
Sawa.
Maana haiwezekani mtu anajua kabisa sheria za mkopo zipoje. Mpaka leo hii eti wewe anakuja na kuzungusha na wewe umelizika tu. Siku nyingine ndo ukome kuwadhamini watu ambao hawaeleweki. Yaani wewe mwenyewe unajiona hali yako ngumu, bado unaenda kumdhamini mtu ambaye mwenyewe hawezi kukusaidia chochote.
Mama tafadhali, sawa. Yaani huko ulikofikia unafikia kubaya. Sawa? Sijakwambia hali yangu ngumu au hali yangu nyepesi. Hiyo haikuhusu. Kwa hiyo kinachotakiwa hapa tuondoke mimi na wewe twende tukafate kule vilivyotupeleka kule, sawa?
Ha? Kwa hiyo unanifosi?
Sijakuforce wala nini.
Aya, siendi sasa, nenda.
Haya basi sawa, nakuomba twende.
Kama umeniomba hapo sawa.
Unajua nini?
Kuna kiasi nilikupatia zile fedha, si ndio? Zile nimekupatia tu. Lakini pia sasa hivi umefika wakati unataka ujitegemee, umeanza biashara, si ndio? Nitakupatia pesa zaidi ya hizo.
Kweli baby. Mimi ndo maana nakwambia, yani nimekumisi. Yani leo kwanza yote. Leo nataka leo ukane kamili. Yani nimekumisi. Wewe acha tu.
Wewe si unanijua mimi? Si unanijua mzee wa michecheto?
Na naona ulinimisi wewe.
Mzee wa kupiga show, napiga show kweli kweli. Leo mpenzi wangu, leo tunashindana. Nikiwa na 3 wewe una 15.
Hata usijali.
Eh?
Na naona ulinimisi. Yaani vipi? Unatakiwa unipe, yani hakikisha leo unanipa vile ambavyo vyote hujawahi kumpa mkeo.
Wewe yule kashazeeka, nitampa nini mimi? Ninachompa kitu gani? Akipigwa kimoja chali, wewe unanikosha.
Haya ndio mambo bana baby. Hey.
Okay, twende.
Twende.
Twende bwana. Hebu tangulia mbele kwanza nione.
Kwanza tuwahi bwana.
Tangulia kwanza. Tangulia.
Twende bwana.
Hebu geuza kwanza, geuza dudu.
Ah, Angel. Kumbe upo huku mwanangu. Habari yako?
Salama. Shikamoo.
Marahaba mwanangu, umeamkaje?
Salama.
Hivi Angel, juzi uliniambia kuna watu watakuja. Mbona watu sijawaona?
Walikuja baba, sema hukuwaona. Na kati yao waliokuja mmoja ni msaada kwako.
Angel, yaani mimi kwa kazi yangu hii unavyoona naweza nikasaidiwa na mtu, yani nikasaidiwa na watu ambao hawaeleweki eleweki kirahisi rahisi tu, eti watu wanisaidie.
Baba, usidharau ninachokwambia. Na hata hivyo tunavyoongea ameshakusaidia.
Kivipi yani?
Shemeji yako wewe na rafiki yake ambaye ni mgeni niliyokuambia, kuna kitu alipanga. Lakini katika huo mpango aliopanga na rafiki yake, ameshapata pesa na anapanga muda wowote kuondoka hapa.
Angel, kwa hiyo unataka kuniambia kuanzia hivi sasa hivi tunavyoongea shemeji yangu anaenda kuondoka hapa ndani?
Ndiyo baba, kuanzia sasa muda wowote ule anaweza kaondoka hapa.
Lakini mwanangu Angel, unajua mimi huwa najiuliza sana. Wewe huwa unayajuaje haya matukio?
Baba hujanizoea tu. Mimi nimejua tu.
Hamna, mimi nimeshakuzoea. Najua kama anakaa na mtu wa maajabu maajabu. Maana Kabla ya kitu mimi sijakifahamu, wewe umeshakifahamu. Kabla ya kitu hakijatokea, wewe umeshakijua.
Baba, nadhani ipo siku tu utakuja kujua. Ila kwa sasa nikupeleke kwanza shule ili mama asije kakasirika.
Usijali mwanangu. Hiyo liko ndani ya uwezo wangu. Na mpaka sasa hivi ninavyoongea, process zote nimeshazifuatilia. Kilichobaki hapa ni wewe tu kwenda shule. Sawa mwanangu eh? Vipi kuhusu chai?
Chai ndio nataka nikabandike.
Njoo. Mpaka babako nife?
Baba, chai tu usijali. Chapu tu nakunywa.
Haya. Basi sawa mwanangu, fanya hivyo.
Sasa hapa nimebakisha kazi moja tu. Kishamaliza na yeye najua baba atakuwa salama na sisi tutakuwa salama.
Wewe umekuja lini?
Nimekuja jana.
Ah, mbona umependeza hivyo?
Si kawaida tu lakini.
Sio kawaida kwa sababu najiuliza, hivi ulikuwa shule au ulikuwa sehemu umekaa tu unakula maisha una relax eh? Maana inawezekana tu shule unapambana unakuja umependeza kiasi hiki.
Hamna, kwani shule hawapendezaji jamani?
Mimi nikumbatie kidogo kwanza. Jamani. Za shule.
Safi.
Nzuri kabisa. Nimefurahi kukuona sana.
Nimefurahi pia.
Mrembo. Mrembo kitambo sana.
Hapo. Mimi nimekuja jana. Na kwa nini kule umehama na umekuja kuishi huku? Na mke wako yuko wapi?
Ni story ndefu mpenzi wangu. Kule mambo yalikuja akawa sio mazuri, nikauza nyumba ile na mke wangu aliondoka. Ni matatizo ya kifamilia, lakini sidhani kama kuna tatizo sana.
Bora hata ameondoka.
Tumejinafasi.
Okay, sawa. Lakini yote kwa yote. Jana nilipofika nilishika simu ya mama. Nikajaribu kuweka namba yako ili nikutafute. Kuna kitu kimenishangaza. Niliweka namba yako. Cha ajabu mama yangu namba yako anayo na ameisave. Kilichonisikitisha zaidi, jina ambalo limesave kwenye simu yake. Kwa nini na mama yangu mnafahamiana?
Hapana, yani naweza kusema tunafahamiana kwa sababu yeye ndo tulifahamiana kipindi kile natafuta nyumba ya kuishi, ndio akawa amenielekeza je hapa kusema ya nyumba nije nifungue hapa. Lakini sasa sikujua kama ni mama yako.
Okay, sawa. Na kwa nini hakusave mai kidogo dogo? Hiyo mai imekujaje ikiwa wewe ni mama mwenye nyumba yako?
Hiyo mtazamo, ukisema kwamba ufuatilie kila kitu hautopata majibu. Kwa sababu gani? Mtu anasema kulingana na namna yeye anavyotaka. Labda alitaka akumbuke kwamba Nikisave hivi labda nitakumbuka. Lakini kuhusu kumsave mtu mara kidogo dogo, si mpenzi wangu au nani nani, kwa kweli kiukweli hilo sio unaweza kuanza kumuuliza yeye mwenyewe sasa, sio mimi.
Ila nikwambie kitu, kama kuna chochote naomba uniambie, naomba usinifiche. Kwa sababu hiyo sio kawaida, yani mtu anawezaje kukusave mai kidogo dogo?
Hamna kitu.
Hii imekaje?
Hamna kitu. Niamini mimi.
Kweli?
Hamna chochote. Sasa jamani, mimi nitoke na yule mama mtu mzima kweli. Sitakuwa sina akili.
Furaha yangu kuwa na wewe tu. Asante nimekuona.
Unajua umenisurprise sana.
Naomba tuende ndani. Kwanza nimekumisi, yani nimekumisi mpaka naumwa. Kwa
Nimehisi nini sasa?
hujui. Basi twende. Twende. Kama ndani.
Jamani, mtoto jamani. Mgeni gani anakuja na nyakati za nani?
Vipi kijana?
Salama, salama bosi. Sasa hizi.
Vipi baba? Mbona umetoka kifua wazi?
Karibu.
Asante kijana. Nadhani tulishaongea ya kama ninapokuwa na mchepuko wangu ama ninakuwa na mamako mdogo, basi ni moja kwa moja ninaweza nikaja hapa kupata kutulivu. Si ndio manake?
Ni kweli. Ni kweli. Ila nilikuwa na vipengele kidogo, nilikuwa nafanya usafi huko ndani.
Wala usijali kwa sababu huyu anakujua vizuri hii nyumba na alishakaa hapa. Au unasemaje mama? Wewe usipate shida, wacha mimi nikapata utulivu ndani.
Sasa subiri kwanza, usiwe na haraka. Yaani huko ndani kama nilivyokuelekeza, nilikuwa nafanya usafi ndani huko. Kwa hiyo siwezi kukuruhusu ingia kwa sababu kuna mavumbi. Lazima nisafishe kwanza afu ndo uingie.
Kwa hiyo wewe unanipangia mimi. Makubaliano yetu sisi unavunja, si ndio? Unavunja makubaliano?
Sio kama navunja, lakini inabidi sometimes nisikize kwa sababu mimi hapa nimepanga na nastahiki zote. Kwa sababu nalipa kodi hapa. Nikikuelekeza vipengele vyako kama mimi hapa nilipo nafanya usafi au na kuna kitu nafanya labda.
Kwa wewe unanikataza mimi kuingia ndani. Si ndio maana yake?
Hebu nisikilize basi, kuwa mpole bwana nyumba. Sasa hapa tutakuwa tunatumia mabavu.
Kwa hiyo wewe unachotaka kitu gani kwangu mimi? Kijana, unasogea usogei?
Kuingia mwenye nyumba sisi kuruhusu ingie ndani kwa sababu nikwambia nafanya usafi. Na vipengele vyangu nisikilize basi, mimi nakwambia mimi nyumba nimepanga hapa na haki zote.
Eh? We mume wangu. Huyo kafuata nini huyo? Huyo kajafuata nini huyo?
Mke wangu, wewe ni mambo ya kuzungumza tu.
Wewe usinichanganye wewe. Usinichukulie poa mimi wewe. Wewe usinichangeshe mimi wewe. Wewe mbwa. Wewe unaniletea pigo za mara kiwete? Wewe si nilikuhamisha mimi hapa. Wewe mume wangu unajifuata wewe Max. Wewe Max mimi sikuwa amekuja kufuata nini hapa? Kwa hiyo kumbe wewe mume wangu ndio maana mimi kila nikitaka kuhamisha unaniwekea kiuzibe mimi, unaniwekea kizingiti mimi, maneno mengi kumbe una mipango yako si ndio? Wewe unijui vizuri eh?
Mke wangu, haya mambo sio mke
Wewe unijui vizuri. Wewe umefuata nini? Wewe umefuata nini?
wangu, mambo gani haya?
Wewe.
Mambo gani haya mke wangu?
Wewe nini?
Mke wangu.
Wewe umefuata nini? Wewe yuko wapi?
Mke wangu. Mke wangu.
Yuko wapi?
Mambo gani haya mke wangu?
Kapitia wapi?
Tunatia aibu, tunatia aibu mke wangu.
Kapitia wapi?
Tunatia aibu bwana.
Eh?
Mke wangu tunatia aibu bwana.
Kapitia wapi? Yuko wapi?
Mke wangu. Mke wangu, twende kwa mke wangu.
Yule ni yule. Kaingilia wapi?
Mke wangu, mambo tunatia aibu.
Wewe unanichanganya mimi.
Mke wangu tunatia aibu mambo kama gani?
Aibu nini wewe?
Tuzungumze nyumbani bwana mke wangu.
Niache. Niache. Niache bana.
Mke wangu.
Niache.
Mambo
Niache. Niache.
mengine, mambo mengine.
Niache. Niache.
Mke wangu. Gani mke wangu haya bwana? Mke wangu,
Niache.
mke wangu. Mambo gani haya mke wangu?
Wananichukulia poa.
Mambo gani haya? Nitia aibu hivi.
Aibu ya nini?
Hivi watu wanatazama mke wangu.
Wananichukulia poa. Wananichukulia poa. Nakupa wananichukulia poa.
Hebu
Niache. Yuko.
wewe kijana.
Niache. Niache. Yuko hapa malaya wako.
Wewe kijana, hebu nipe hivyo. Nipe hivyo.
Niache!
Nipe hivyo viatu na nini?
Niache!
Na pochi.
Wananichukulia poa mimi.
Nipe viatu na pochi hilo.
Wananichukulia poa. Wewe malaya.
Nataka nimuonyeshe. Niache.
Mke wangu, mke wangu, tuachane mambo haya, mambo gani mke wangu bwana?
Niache. Niache. Niache.
Twende tukazungumze nyumbani.
Niache. Niache.
Achana nayo mambo hayo mke wangu. Mambo gani mke wangu haya?
Yaani nitakuja kumuua. Nitakuja kumuua nakwambia.
Feti mdogo wangu, nadhani mama na wewe kashakupigia.
Abe dada.
Ameshakueleza changamoto ya huko na matatizo yaliyotokea. Sasa nikisema mimi nitoke niende huko na mipango yetu tuliyopanga, kila kitu kitafeli. Sasa basi inabidi wewe uende, ili mradi kule kitakachotokea chochote utanijulisha, mimi nitakuwa nakutumia hela.